Tatu. Yes. Hii ndio logo rasmi ambayo itatumika kwa mashabiki, wanachama na marafiki wa Dodoma Jiji VIP ambao wamezindua rasmi leo na tayari iko hewani kwa sasa. Ndio itatambulika kupitia logo hii popote pale utakapokwenda kuiona, basi tambua VIP wako maeneo haya.
Mabibi na mabwana, awali ya yote napenda nichukue fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kufika siku ya leo kwenye tukio hili kubwa na adhimu ambao leo tumezindua logo rasmi ya Friends of DJFC ambao ni marafiki wenye hadhi wanaoisupport timu yetu ya Dodoma Jiji, na leo mmezindua logo yenu rasmi. Nataka nichukue fursa hii kuwapongeza sana kwa hatua hii kubwa siku ya leo, na binafsi nimefarijika kuona kwamba ile mbegu tuliyoipanda miaka 4 iliyopita imeanza kuzaa matunda, na hivi sasa lengo letu kubwa ni kuendelea kuwa na matawi mengi zaidi ya wanachama wa Dodoma Jiji Football Club, lakini na marafiki wengi zaidi. Hii itasaidia kuleta motisha kwa timu yetu, lakini vile vile tutaongeza fan base na kuifanya kuwa kati ya klabu bora kabisa hapa nchini, kwa sababu kwa hivi sasa tunavyokwenda ni kati ya klabu chache ambazo zina mpangilio mzuri kuanzia kwenye masuala ya management, lakini vile vile mtaona katika takwimu za TFF mwaka huu tumetambuliwa kama kati ya timu ambayo imeingiza mashabiki wengi kwenye kiwanja chake cha nyumbani. Hii ni heshima kubwa sana na tuendelee kuienzi. Kwa kipekee kabisa leo nawapongeza sana ndugu zangu wa Friends of DJFC, kwanza kabisa kwa kuamua kuanzisha kundi hili kubwa, lakini pili kwa kuisupport timu yetu. Nimekuwa nikiwafuatilia, naona timu ikitoka mikoani mnakwenda nayo kwa gharama zenu, lakini imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mnakuwa bega kwa bega na timu yetu. Kwa binafsi nimefarijika sana kwa jambo hili kubwa na ambavyo mmeendelea kufanya, na mimi tu niwaahidi ya kwamba tutaendelea kushirikiana nanyi bega kwa bega na matawi mengine yote ili tuendelee kuifanya Dodoma Jiji iendelee kustawi na kuendelea kuimarika zaidi. Ndugu zangu wana Dodoma, ninyi ni mashahidi, timu yetu inafanya vizuri chini ya kocha Makata na benchi lote la ufundi, lakini tuna kiongozi wetu pale Fortunatus na wenzake wanatuongoza vizuri katika timu yetu kuendelea kufanya vizuri. Sisi jukumu letu ni kuiunga mkono, na ndio maana mimi nimekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wana Dodoma lazima tusimame mstari wa mbele kuiunga mkono timu yetu. Hii ndiyo timu yetu. Isipokuwepo Dodoma Jiji Football Club, hizo zingine hamwezi kuziona. Hii ndiyo timu yetu. Lazima tuwe mstari wa mbele na tujivunie. Dodoma Jiji hivi sasa ndo icon ya Dodoma. Inatutangaza Dodoma vizuri, inatutambulisha vizuri. Timu yetu chini ya kocha Makata ni kati ya timu chache hapa nchini ambazo zinacheza mpira ambao unaeleweka. Yaani mtu anafahamu kabisa mfumo wa DFC unafahamika vizuri kabisa. Ni kati ya timu chache hapa nchini ambazo zinacheza vizuri sana, na hii ni kwa sababu ya kuna mshikamano mzuri kati ya viongozi, benchi la ufundi pamoja na ninyi mashabiki. Kwa hiyo mimi naendelea kuwaomba tuwe mstari wa mbele, tuipende Dodoma yetu, tujitokeze kwa wingi kwenye mechi zetu, tuendelee kuvunja record, na natumai mwaka huu tutavunja record zaidi kuliko ambavyo ilikuwa mwaka jana. Na bahati nzuri mwaka huu mechi nyingi tutacheza usiku. Kwa muda ule ambao watu wengi watapata nafasi ya kuweza kushiriki kwenye uwanja wetu, basi tujitokeze kwa wingi sana. Najua mechi iliyopita tulipata changamoto, mashabiki waliokuwepo nje walikuwa ni wengi zaidi kuliko ambao walikuwepo ndani kwa sababu ya mfumo wa N-card. Lakini kama uongozi tumechukua hatua, tumefanya kikao na ndugu zetu wa N-card, tumezungumza nao Ili tatizo hili lisitokee tena katika mechi zinazofuata, na lengo letu ni kuona kwamba mashabiki wengi zaidi wanaingia uwanjani. Kwa hiyo katika mechi zinazokuja niwaombe kwanza mashabiki wote wa Dodoma Jiji Football Club, kwanza kama mnalipia tiketi mlipie mapema ili kuondoa usumbufu. Lakini la pili, tumeshakaa vizuri na N-card wahusika ili changamoto ambazo zijitokeza mechi iliyopita zisijirudie tena. Kwa naamini mechi inayokuja ya biashara ya Jumapili hakutakuwa na changamoto. Tujitokeze kwa wingi, twendeni tukaiunge mkono timu yetu ili tuweze kufanya vizuri. La mwisho ambao nitaka niliseme hapa ni naomba nitoe rai kwa wadau wote wa Dodoma na nje ya Dodoma wenye mapenzi mema na timu yetu kuendelea kuiunga mkono kwenye hatua mbalimbali. Nimefurahi leo Friends of DJFC mmeanza na tuzo ya mchezaji bora ambao mtakuwa mnaitoa kila mwezi nafikiri. Lakini na mimi kwa nafasi yangu naendelea kutafuta wadau tofauti tofauti, na niwaambie tu kwamba ndani ya muda mfupi ujao tunafanya maandalizi ya mambo mengi sana, tunatafuta wadau wengi sana ili timu yetu basi na wachezaji waendelee kupata motisha mbalimbali. Kwa mtashuhudia baadhi ya mambo yatajitokeza katika siku chache zijazo, ambao tumeendelea kutafuta wadau tofauti tofauti, na mimi nitaendelea kuwaunganisha wadau wa Dodoma ili kila mmoja kwa nafasi yake basi awe sehemu ya timu yetu. Na hili linawezekana kwa sababu tulipotoka ni mbali. Mnafahamu timu hii kabla ya kwenda Jiji ilikuwa chini yangu kwa miaka zaidi ya miwili, ambako ndo nilikuwa nikiilea na kuisimamia. Kwa wako wadau ambao tutaendelea kushikana nao mkono kuhakikisha kwamba tunafikia hatua ya kuifanya timu yetu endelee kuwa bora zaidi. Kwa hiyo leo nimefurahi kuona kuna tuzo ya mchezaji bora. Nimpongeze sana mdogo wangu Abubakar Ngalema. Kwa kweli katika mwezi huu umefanya vizuri sana, iwe chachu kwa wachezaji wengine pia kufanya vizuri katika michezo inayokuja. Na mimi tangu timu imeanza kila mechi huwa nanunua goli moja kwa shilingi 500,000 kila mechi wakicheza, kama sehemu ya kuwapa hamasa timu yetu. Lakini mtakumbuka katika mechi ile ya Mbeya Kwanza, kwa sababu ilikuwa ni mechi muhimu sana, bahati mbaya tulitoka draw, lakini mezani nilikuwa nimewekea wachezaji shilingi milioni 3, kwa maana wangeshinda ningewapatia milioni 3 siku ile. Lakini hii ni sehemu ya kuwapa motisha timu yetu. Kwa hiyo nitawatafuta wadau wengine pia tuongeze motisha hiyo. Lakini kwa kuanzia nimempata mdau mmoja ambaye tutaboresha tuzo ya mchezaji bora kwa kila mwezi, na huyu sio mwingine ni diwani wa kata ya Makole kupitia kampuni yake ya Opi. Yeye kuanzia mwezi unaokuja atakuwa anatoa tuzo ya mchezaji bora wa DJFC, na mchezaji bora atapata shilingi 300,000 kila mwezi kama sehemu ya kuweza kuwapa motisha. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza, lakini tutatafuta wengi zaidi kuendelea kuboresha hili jambo ili wachezaji wetu wapate motisha za kutosha. Basi baada ya kuyasema haya, ndugu zangu wana Dodoma, najua mnasubiri jezi kwa hamu kubwa sana, na lengo letu ni sisi tukifika pale uwanjani tujaze uwanja wetu na jezi zetu. Nafikiri katibu anasimamia jambo hili, ilikuwa ni mambo ya michakato. Jezi zetu zinatoka Uholanzi. Kwa hiyo ilikuwa ni masuala ya michakato midogo midogo tu ambayo imekamilika. Naamini muda sio mrefu jezi zetu zitafika, na basi tutaomba mtuunge mkono, na tukienda uwanjani wote tuvae jezi ya Dodoma kama utambulisho wetu. Baada ya kuyasema haya, asanteni sana na washukuru sana, nawatakia usiku mwema, tuendelee kuipenda timu yetu. Mungu awabariki sana.